Kwa hiyo ninachozungumza kuwa nyie mjue hizi takwimu za kidunia. Lazima yani ili uweze kujua nguvu gani itumie, motive gani itumie. Ukijua facts inakusaidia. Yaani kama hapa nilivyokuambia sasa hizi. Yaani wewe ukiwa na vimelea vya kifua kikuu ambayo kimsingi wao ni bakteria wale, manake kama hatujaweza kukutambua na haujaanza dawa, yaani uwezo wako wa kuambukiza wewe mpaka watu 20 ndani ya mwaka mmoja. Sasa rafiki yangu wewe tuna contribute watu 20 kufa. Ah, wewe vipi? Lazima tukuwekee mkakati tukutambue mapema, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kidunia. Na hizi takwimu sio za kwangu, alizitoa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Alisema Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 sawa zenye maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu ambazo kwa pamoja zinachangia nchi 30 zinachangia asilimia 87 ya wagonjwa wote duniani. Jamani, 87 si unajua maana yake tumbakiza 13 tufikie 100. Sasa wewe ndio unachangia kwenye asilimia 87 ya wagonjwa wote wa kifua kikuu. Hiyo ni kwa ujumla. Sana kuja kwenye hoja ya msingi, wagonjwa wapi? Hapo anasema kwa mujibu wa taarifa ya shirika la afya duniani WHO, hii ni ya mwaka 2024, waso zamani 2024. Inasema mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa wapya wa kifua kikuu duniani milioni 10.8 wapya. Sasa tafuta asilimia 87 utakuta Tanzania naye imo. Naendelea kukuambia kuwa kati ya hao wagonjwa milioni 1.25, milioni 1.25, hiyo ni sawa kama asilimia 12 hivi. Sawa? Sasa hao walifariki. Jamani, hii sio mgonjwa 1.25, milioni 1.25 wamekufa. Hii sio sawa. Sio sawa. Hii ni nguvu kazi ambayo nchi imewekeza. Ana skills za kutosha, ana nguvu. Sasa tunampoteza kwa ajili ya kifua kikuu ambacho tuna dawa na kila kitu. Haiwezekani. Lazima tumuokoe kwa kumtambua na kuanza dawa mapema. Sasa nasema tu mwaka huo huo wa 2023 Tanzania ilikadiriwa kuwa na wagonjwa wapya wa kifua kikuu. Jamani, wagonjwa wapya nazungumzia wa kifua kikuu Tanzania ilikuwa ni 122,000 mwaka 2023. Sasa hivi inawezekana pengine imeongezeka kwa sababu ya takwimu za hapa zinaambia kuwa kuna drop out ya watu ku identified. Kwa hiyo inawezekana pengine imeongezeka.